Hebu tusimame tumheshimu Mungu. Tusome kitabu cha Luka. Luka mlango wa 22. Natamani tusome wote kama kanisa. Luka mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka 46. Luka 22 mstari wa 40 mpaka 46. Kama tumepata tupungiane mikono. Tusome kwa Utatu Mtakatifu. Twende. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Amen. Tukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya wanawake. Wanawake, haleluya! Wanawake, haleluya! Pigia Yesu makofi kama Mungu amekuita mwanamke. Haleluya! Kuna thamani kubwa kuitwa mwanamke. Wababa, haleluya! Mungu ni mwema, maana kupitia baba yetu Adamu, ubavu wa Adamu wa kushoto, ndio tuliumbwa wanawake. Haleluya! Kwa hiyo ina thamani mbele za Mungu kwa ajili ya wababa, maana wasingekuwa wao wamkini tusingeweza kuumbika. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya wababa. Haleluya! Leo ni siku ya wanawake. Wanawake tutapata muda kidogo baadaye ya kukaa kwenye semina kama ya lisali moja. Amen. Amina wamama. Wengine hawataki. Lakini kichwa cha somo kwenye kalenda yetu inasema Mungu hutuwezesha kushinda majaribu. Nitapita kwenye hicho kichwa cha somo. Huko kwa nitapita kwa wanawake kidogo, lakini baadaye kwa vile tutapata muda wa kuzungumza na wanawake, tutazungumza tukumbushane kwamba nafasi ya mwanamke ni nini ndani ya kanisa. Haleluya. Tunaposoma habari za Luka, tunaona habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake. Yesu Kristo alipokuwa amekwenda na wanafunzi wake akafika mahali aliona jaribu, na kichwa cha somo kinasema Mungu hutuwezesha kushinda majaribu. Yesu tunaona mbele yake analiona jaribu. Alipoliona jaribu akaona hapana, ngojea niende kwenye maombi. Wakasogea wale wanafunzi wake, lakini tunaona Yesu akawacha mahali akasogea mbele kidogo. Unaweza kujiuliza kama alikuwa na wanafunzi wake, nini kilimfanya asogee mbele kidogo? Haleluya! Alisogea mbele kidogo kwa sababu mbele yake alikuwa anaona jaribu, akaona yalipasa kulishinda lile jaribu, akaenda mbele kidogo kutafuta uso wa Mungu. Na alipoenda kutafuta uso wa Mungu, tunaona anapowarudia wanafunzi wake, wanafunzi wamelala, wamejisahau kwamba wako sehemu gani. Ndio unakuta anawaambia kwamba mbona mmelala usingizi? Anawaambia amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Huyo ni Yesu. Haleluya. Ninataka nizungumzie juu ya majaribu. Na majaribu ni kitu ambacho kinampata mwanadamu awaye yote. Unaweza tukaulizana majaribu ni nini? Kwa nini majaribu yaliumbwa? Na tufanye nini ili tuweze kuyashinda majaribu? Unaweza ukasema majaribu ni mtihani. Haleluya. Ni mtihani. Na mtihani unapewa ufanye, aidha ufaulu au ufanyeje? Au ufeli. Ukifeli basi, ukifaulu sawa. Kwa hiyo majaribu ni vishawishi ambavyo vinampelekea mtu afanye, wakati mwingine hataki, lakini anashangaa tu amefanya.
Mwisho wake anakuwa ametoka kwenye nafasi. Na majaribu haya ni mitihani ambayo hata Yesu tunaona kuna mahali alijaribiwa. Haleluya! Hata watumishi usione kama hivyo wanavyosimama, kuna wakati wanajaribiwa. Usione waimbaji wanaimba vizuri, kuna wakati wanajaribiwa. Usione washarika wengine wamerudi nyuma hawaji kanisani, wamejaribiwa. Haleluya! Kwa hiyo jaribu ni mtihani au ni kishawishi, lakini yatupasa tukishinde. Haleluya, mtu wa Mungu. Na majaribu yamegawanyika katika sehemu nyingi. Jaribu unaweza ukalisababisha wewe kama wewe au mimi mwenyewe. Jaribu anaweza akalisababisha mtu mwingine, lakini kuna majaribu anaweza akaachilia shetani. Kuna jaribu analoweza akaachilia Mungu. Na jaribu la Mungu, hesabu kwamba linapoangukia kwenye mikono ya Mungu, hesabu kwamba hilo jaribu lina faida kwako. Haleluya. Lakini ukiangukia kwenye mikono ya shetani, hesabu kwamba ni hasara umepata ndani ya maisha yako. Ninatamani tuangalie watu wachache, kwa vile muda wa KKKT ni mchache, basi nitakimbia sana. Tuone kisa cha baba yetu Adamu na Hawa, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Natamani tusome wote kwa sababu kuna watu saa za mahubiri wanatuombea na sisi hatutaki watuombee. Haleluya. Mwanzo mlango wa kwanza, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tusome wote watu wa Mungu. Ninataka tuone hicho kisa hapo afu tujue ni jaribu gani. Tuanze wote, 1 2 3. Haleluya. Wanawake tupo? Tupo. Majaribu. Hapa tunaona habari za mwanamke. Lakini tunaona hapa kuna shetani. Lakini shetani naye alikuwa mwanadamu kule mbinguni, tena alikuwa malaika wa kusifu, si ndio? Alikuwa anakaa pembeni ya Yesu pale anasifu mpaka watu wanapona. Haleluya waimbaji. Hapa tunaona mazungumzo baina ya shetani na mwanamke. Kwa nini nimepata huu mfano wa mwanamke? Nilikuwa nimeandaa mahubiri mengine kabisa. Jana Roho Mtakatifu nashangaa akanibadilishia, akanipa visa vyote vya wanawake. Sasa sijui anataka kuleta ujumbe gani kwa mwanamke. Haleluya. Hapa tunaona nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Akaona namna ya kumwendea mwanamke. Kwa nini asimwendee mwanamume? Maana pale kulikuwa na Adamu na Hawa. Kwa nini asimwendee baba wakati baba ndiyo kichwa, baba ndiyo kila kitu? Kwa nini alimwendea mwanamke? Alijua mwanamke ni kiumbe dhaifu. Haleluya. Na unapoangalia hapa tunaona basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Hapa unaona mazungumzo, nyoka ndio anaanza kumwambia mwanamke. Bwana Mungu akamwambia ati, anatumia neno eti. Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Nyoka huyo anakuja amejipanga sawa sawa. Anasema hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Yaani anajidai kwamba haelewi, anataka kujua. Lakini unaona ukiangalia ule mstari wa pili, mwanamke naye kwa kutokufikiria.
Kwamba huyu mgeni amekuja nyumbani kwangu, anaanza kuniuliza maswali. Mimi sio baba wa familia, kwa nini nijibu? Haleluya! Kule maofisini tunapofanya kazi, akija mtu anahitaji kitu chochote, siruhusiwi kumjibu. Ninamwambia mimi sio msemaji mkuu, nenda kaonane na bosi, si ndio? Na nyoka, mwanamke alitakiwa mwambie mimi sio msemaji mkuu, kwamba miti bustani mimi sivijui. Kamuulize mwenyewe Adamu aliyepewa shamba atunze na kulilima na kulimwagilia. Mwanamke akajimimina akamwambia kwamba matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Akaweka neno lakini. Mtu wa Mungu, nikwambie kitu, unaposoma Biblia kuna vitu ambavyo natakiwa yaani uvipigie mistari, lakini kuna vitu ukiona neno lakini ina maana limeshafuta ule uzuri wote, limeshaondoa kila kitu. Anamwambia matunda yote twaweza kula. Sangeishia hapo kwamba matunda yote tunaweza kula, ina maana nyoka asingeweza kuendelea mbele, kwa yote tunakula. Akaweka lakini, kuna tunda ambalo tumeambiwa tusiliguse. Amefungua mlango wa jaribu. Kwa hiyo shetani ametumia namna ya kumjaribu huyu mama. Alivyomjaribu huyu mama akajimimina mbele za shetani, akasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani tumeambiwa tusiale, maana tukila tutakufa. Nyoka akapata pointi hapo hapo, ndio akamwambia hapana, miti yote mnaweza kula, huyu Mungu ni mwongo, tena amewadanganya, mkila mtafanana naye, ina maana mtafanya matendo makubwa kama yeye anavyofanya. Akachuma lile tunda akampa mwanamke. Mwanamke akatoka kwenye nafasi, akala lile tunda, akasema ni zuri, lafaa kwa chakula, akalila, akampelekea na mume wake. Sasa kitu ninachojiuliza, kwani Adamu naye kwa nini alikuwa mwepesi wa kulipokea lile tunda na kulila? Lakini Adamu naye akala, wakajiona wote wako uchi. Mungu akawatoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Kwa hiyo mwanamke alitumika kujaribiwa na shetani ili aweze kutoka kwenye nafasi. Na jaribu lilipopita kwa mwanamke, moja kwa moja likapita mpaka kwa baba yetu Adamu. Na matokeo tulio nayo sasa, haya majaribu na mateso ni kwa sababu ya baba na mama ambao walifanya pale bustani ya Edeni. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke ni nafasi umepewa. Mwanamke kwenye malango yako unaweza, kama wewe ni lango, wewe ni mlango wa kupitisha uharibifu, wa kupitisha uzuri. Usipokaa sawa sawa, unaweza ukashangaa familia yako ikapita kwenye uharibifu. Tumeona igizo hapo, tungeweza tuseme tu tumshukuru Mungu tuondoke. Ile igizo, ile familia moja, mama hakusimama kwenye nafasi, hakukaa kwenye nafasi yake, akaacha mlango. Mlango ukapita kwa baba, maana alikuwa mwombei baba. Mlango ukapita kwa watoto, tunaona amekuwa mashoga, tunaona wengine wamekuwa changudoo. Familia nyingine kwa sababu alikaa, mama alikaa kwenye nafasi, akawalea watoto katika msingi wa nafasi, tunaona ile familia ilipata baraka na ilimtukuza Mungu. Wanakuja kukumbuka kwamba Mungu ndio kila kitu, wameshachelewa. Haleluya! Ina maana yule baba alikuwa ameshakuwa mzee na mama. Kwa hiyo wanaporudi kwa Mungu wanarudi, lakini nafasi ilikuwa imeshapotea. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia kisa cha Adam, tunapoangalia mama yetu Hawa, sisi kama wanawake tujifunze kwamba je, nafasi yetu iko upande gani? Haleluya, watu wa Mungu. Tutasoma kisa kingine haraka haraka cha Samsoni na Delila. Hiki ni kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 20. Hilo nitalizungumzia tu, utaenda kusoma mwenyewe. Hiki kitabu cha Waamuzi 16 15 mpaka 20 ni habari za Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Kama ni wasomaji wa Biblia, Samsoni alizaliwa ameshawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Maana hata ile mimba inatungwa tumboni mwa mamake ilitungwa kwa maelekezo. Yule mama aliambiwa hata kileo kisipite kwenye Kinywani mwake. Lakini tunaona huyu Samsoni anakutana na mwanamke Delila. Delila ni mwanamke ambaye aliachilia jaribu, akatafuta namna ya kumjaribu mtu wa Mungu. Tukiangalia jaribu la Delila ni jaribu la tamaa ya kwake. Ndio maana nikasema unaweza ukajijaribu mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu alipoambiwa kwamba atapewa pesa ili aweze kumnasa Samsoni ili waweze kumua, alikubali. Akakaa kwenye nafasi ya kulengeshea ni wapi atampata Samsoni. Tunaona anaanza safari na Samsoni, anambembeleza kama wanawake tulivyo. Tunaweza tukabembeleza, tunaweza tukalea, tunaweza tukasimama kwenye nafasi na nafasi ikawa nzuri. Samsoni anapomwangalia Delila, anamwangalia kama mtu mzuri, kumbe Delila yuko kazini. Haleluya! Anamwambia, mbona unipendi? Niambie siri ya nguvu zako. Samsoni anamdanganya mara ya kwanza. Delila anawaita Wafilisti. Samsoni akili zake zipo. Anamdanganya mara ya pili. Samsoni anakata kamba. Anaendelea kumdanganya mara ya tatu. Samsoni anastuka. Mara ya nne Delila anatafuta ushawishi, akamwambia, ninajua hunipendi. Kama ungenipenda ungeniambia siri za nguvu zako. Kama ungenipenda ungeniambia nini kinachokufanya uwe na nguvu. Akambembeleza kwa lugha laini. Haleluya! Kama we mama ukiwa na shida, wakati mwingine umekwama kwenye vikoba, si unawabembeleza wakina baba eh? Unabembeleza mpaka anakupa rejesho unapata. Haleluya wanawake. Kwa hiyo alipombembeleza Samsoni akashangaa, jaribu likapita kwake, akasema wembe haujawahi kupita kichwani mwangu. Delila akamkamata Samsoni akamlaza kwenye mapaja, akaendelea kumbembeleza. Alipombembeleza wakamnyoa nywele, nguvu za Samsoni zikawa zimemwishia. Haleluya! Tunamwona Samsoni anaanguka kwenye jaribu kupitia kwa mwanamke. Huo ni mfano wa pili wa mwanamke. Wanawake ambao ni nguvu kubwa, ni jeshi kubwa, lakini kuna mahali tunajisahau, tunatoka kwenye nafasi. Haleluya! Tunaona Delila anamfanya Samsoni anatoka kwenye nafasi ambayo Mungu alimweka. Baadaye wale Wafilisti wanakuja, wanamkamata, wanamtoboa macho, wanampiga, wanamharibu. Delila anapokea ile fedha, anaona thamani yake. Lakini ukiangalia ule mkanda wa Delila, mwisho wake unaona tena naye kama anajuta, kama vile hajielewi, nafsi inamsuta kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo hicho ni kisa kingine cha mwanamke. Kwa nini wanawake wametumika sana kupitia majaribu? Kwa nini wanawake tumetumika sana kufika mahali tukatoka kwenye nafasi? Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake tunatakiwa turudi kwenye nafasi. Ukisoma kitabu cha baba yetu Ibrahimu na mama yetu Sara, kama ni msomaji wa Biblia, unaona kwamba walikaa miaka mingi hawajapata mtoto. Ile miaka mingi ambayo walikaa, Sara akatoka kwenye nafasi, akatengeneza jaribu yeye mwenyewe ya kumwambia mume wake akazini na mjakazi ili ampatie uzao. Sasa jiulize, kwani Sara yeye alikuwa anamhurumia mume wake au yeye na maana alikuwa hajihurumii mwenyewe? Ni swali la kujiuliza. Manake mwanamke si ndio mara nyingi tunalia hatuna watoto, hatuna watoto, tuna uchungu. Lakini huyu yeye alimtengenezea mume wake kitu cha kana kwamba yule baba ndio ana uchungu wa mtoto kuliko wao. Alipopewa go ahead akaenda. Alipoenda kazini na Hajiri, Hajiri akapata mimba, Hajiri akazaa mtoto. Alipozaa mtoto, tunaona Hajiri akasema, sasa mimi si ndio mwenye nafasi. Hajiri mabega yakaanza kunyanyuka kwa sababu yeye ana mtoto. Wewe haijalishi una ndoa lakini huna uzao. Haleluya. Tunaona Sara tena anaanza kufika mahali anakuwa mkali kwa mume wake, lakini si ulitengeneza mwenyewe, uliniambia nenda, na Nikakusikiliza kama mke wangu, waziri wa mambo ya ndani, nikaenda nikajua yamkini huyu mtoto angekuwa baraka kwako, sasa leo amekuwa mwiba, imekuwaje? Lakini baadaye tunamwona Mungu anamwambia huyo sio mtoto ambaye nitakuja kukupa, nitakuja kukupa mtoto kwa muda nitakaotaka. Mungu anamwambia Abraham. Haleluya! Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tukae kwenye nafasi. Biblia inasema majaribu haya yanakuja, lakini ole wake anayeyasababisha hayo makwazo na hayo majaribu. Haleluya! Lakini tukiangalia kwamba hata kwa ajili ya mama yetu ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 21. Wafalme wa Kwanza, utaenda kusoma pale nyumbani kwako. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza. Tunaona habari za Naboth, tunaona habari za Ahabu, tunaona habari ya Yezebeli. Hawa watu watatu, Ahabu alikuwa na mke wake anaitwa Yezebeli. Huyu Naboth alikuwa na shamba la urithi wa baba yake. Haleluya! Lile shamba la urithi wa baba yake akawa analilima, analitunza, analihudumia. Ahabu alipokuwa anaona linapendeza, lina mboga mboga, lina miti mizuri, akalitamani. Akamwambia Naboth, niuzie hili shamba la mizabibu. Naboth akamwambia, mfalme, siwezi kuuza shamba langu ambalo nimepata urithi kwa wazazi wangu, sintaweza wala sitafanya. Haleluya! Lakini yule baba aliporudi nyumbani, anasema kwamba nafsi yake ikawa imekunjamana, ana hasira kwa sababu amekosa shamba la Naboth. Alipofika nyumbani, wakina mama tunawapokea kina baba, mke wake akampokea ghafla, kwa sababu mume wake anamjua na anamwelewa, akajua baba hayuko katika hali nzuri. Akamwambia, nini mume wangu shida yako? Mbona uso wako umekunjamana? Sio kawaida yako mfalme. Anamwambia, nilitamani kupata shamba la Naboth aniuzie kwa hela yoyote, lakini amekataa kwamba ni shamba la urithi. Mama akamwambia, mfalme, acha hizo, mbona jambo dogo. Mwanamke tena anaingia hapa. Kwa nini wanawake? Mimi sijui. Anamwambia, niachie hiyo kazi ndogo. Tunaona Yezebeli anatengeneza mpango, anatengeneza uharibifu, anatuma watu, watu wanaenda kumuua Naboth ambaye alikuwa hana hatia yoyote. Damu ya Naboth inamwagika kwa ajili ya mfalme aweze kupata shamba zuri la mzabibu. Haleluya! Kwa hiyo mama, baba amekaa akamwambia, we kalale kapumzike. Akatafuta wazee, akatafuta na watu kama wakina mama tulivyowashawishi, akawashawishi, akatengeneza mazingira. Huyu ndugu akahesabiwa kwamba ana hatia. Hatimaye ukiendelea kusoma utaona Naboth anauawa na lile shamba mfalme Ahabu anakabidhiwa kwamba chukua shamba la mizabibu kwa namna ambayo ya kawaida kabisa. Wanawake, nini nataka niseme? Wanawake tumepewa nafasi kwenye familia, kwenye taifa, lakini kwenye kanisa. Tutakaposimama kwenye nafasi, tutakaposimama kwenye nafasi, kanisa litasimama imara, taifa litasimama imara, lakini na familia itakuwa imara. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo yamkini umetoka kwenye nafasi, yamkini umezunguka, umechoka, rudi kwenye msalaba. Sawa sawa. Kuna mahali ambapo hatujaweza kusimama kwenye nafasi. Kama hatujaweza kusimama kwenye nafasi, ndiyo maana tunatembea na majaribu, na majaribu mengine yameingia kwenye familia, majaribu mengine yameingia mpaka kwenye ukoo. Wamama wengine tumetengeneza uharibifu hata kule tulipoolewa. Badala ya kutengeneza pale kwenye malango ya watu, tumekuwa wa kubomoa. Haleluya. Tunatakiwa turudi kwenye nafasi. Nafasi bado ipo, maana Mungu anatupenda. Sasa tuweze kuangalia Kwamba Mungu anatuwezeshaje kushinda majaribu. Haleluya. Tunawezaje kushinda majaribu? Ndio kitu ambacho nataka tutembee, kwa sababu kila mmoja ana jaribu lake, kila mmoja ana mzigo wake. Labda yamkini wakati mwingine umemwambia rafiki, rafiki naye amekusema, umemwambia mtu, mtu naye amekusema. Lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu atuwezeshe kujua ni namna gani ya kuweza kutoka au kushinda majaribu. Jambo la kwanza, tunatakiwa tuweze kushinda majaribu kwa kuwa watakatifu, kuwa watakatifu, kumpenda Mungu. Haleluya, kumpenda Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22:37 anasema nimpende Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote. Haleluya. Moyo uwe madhabahuni kwa Bwana, akili zimpende Mungu na nguvu zangu nitumike kwa Mungu. Unaweza ukampenda Mungu na ukampendeza Mungu. Ninaweza nikawa mtakatifu kwa namna ya kukaa kwenye faragha, kwa sababu kila mmoja ameitwa. Wako waimbaji, wako wahubiri, wako waombaji, lakini tutakapokaa pamoja tukatengeneza karama na vipawa, kuna majaribu ambayo tutashinda kwa namna ambavyo ya rohoni, siyo ya mwilini. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia tunaweza tukashinda majaribu kwa kuomba. Wapendwa, nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Tena niseme na wanawake, ni nyakati za hatari sana. Tunatakiwa turudi kwa Mungu. Tukiangalia mauti imepanda madirishani. Yesu anaangalia wamama waombolezaji kwenye kanisa hawapo. Anaangalia wanawake waombolezaji hawapo. Kwa sababu gani tumetoka kwenye nafasi? Tunapoona ushoga, tunapoona ulawiti, tunapoona si usagaji, ni sisi hatujasimama kwenye nafasi, wazazi. Haleluya! Kwa sababu kama nimetoka kwenye nafasi, siwezi hata kuomba, siwezi kukemea dhambi, siwezi kukaa kwenye nafasi ya kumwambia Mungu na hili nalo nisaidie. Ndiyo maana haya yote yametupata. Wakati mwingine tunalaumu mvua hainyeshi, hali ya hewa mbaya, sijui nini, lakini wewe kama mwombaji hujakaa kwenye nafasi, kanisa halijakaa kwenye nafasi. Wakati mwingine tumetengeneza migogoro badala ya kutengeneza upendo ndani ya kanisa. Haleluya! Kwa hiyo tunatakiwa tukae kwenye maombi, na maombi tukae kwa namna kama Yesu alivyokaa. Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake akaomba, lakini akasema kuna jambo lingine, akasogea mbele kidogo. Kwa hiyo kuna jaribu linakuja, unaweza ukakaa na familia, lakini ukasema baba na mama mkakaa chumbani mkaomba, mkasema mama akasogea mbele za Mungu na baba kwa namna ya kwake, ili kuweza kushinda majaribu. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka 22 mstari wa 46 ambayo tumesoma, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini Matendo 3:19 mpaka 21 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwako kwake Bwana. Mkristo anatakiwa awe mtu wa toba kila siku. Usiwe mtu wa kujihesabia haki, kuwa mtu wa toba. Hata kama uko namna gani, wewe tubu tu, tubu tu, hata kwa ajili ya nchi, hata kwa ajili ya kanisa, uwe mtu wa toba, mtu wa maombi. Maana nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Tutakaposimama kwenye maombi, tutaendelea kumwona Mungu akifanya na zaidi ya kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza kuwa na utakatifu. Jambo la pili kuwa mtu wa maombi. Jipangie muda wako wa maombi. Mama, tafuta muda wa maombi. Baba, uko kwenye biashara, kaa kwenye maombi. Pale kazini kwako umekaa, lakini nafsi yako iwe naomba. Uko kwenye daladala, kuwa mtu wa kuomba ili kunusuru familia yako na kizazi chako kisije kikaingia kwenye ile hali ambayo sio salama.
Lakini jambo la tatu, tunawezaje kutoka kwenye majaribu? Kusoma neno la Mungu. Kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu na kulielewa. Hili neno la Mungu ni gumu, na ndio maana Biblia haibadilishwi. Ni mpya kila siku, ni jipya kila siku. Kama ni jipya kila siku, tafuta muda wa kusoma neno. Na ndio maana tumewekewa vipindi vya Bible study, vipindi vya maombi, vipindi vya kina mama. Hawakukosea, walijua kwamba kanisa hili liendelee, lazima liwe na watu wa kusoma neno. Haleluya! Wakati mwingine hatujui neno. Kama hatujui neno, ndio maana tumekuwa kudanganywa danganywa. Unakamatwa gauni, Yesu yuko hapa, unaenda. Yesu yuko pale, unaenda. Yesu, tumekuwa watu wa kuzunguka zunguka kwa sababu hatulijui neno. Haleluya! Sasa hivi ni kipindi cha mwisho. Ufunuo Yohana anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Makanisa yamekuwa mengi, wahubiri wamekuwa mengi, mitume wamekuwa wengi, manabii wamekuwa wengi, na kila siku yanazaliwa kama uyoga, na kila siku kuna vitu vinakuja vingi ndani ya makanisa. Kwa hiyo tumekuwa wakidanganyika, kila siku tunazunguka, tunazunguka. Yesu yuko hapa, Yesu yuko pale, Yesu yuko pale. Tumejaribiwa mpaka wakati mwingine wanawake tumebakwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwani tunaozunguka sana kwenye makanisa wa mama wa baba? Ukienda kwa Mamposa kaangalie wa baba na wa mama. Ukienda kwa Kuhani Mwacha kaangalie wa baba wa mama. Ukienda kwa Suguye kaangalie wa baba wa mama. Ukienda na kwa yule na kwa yule unayemjua mwenyewe na mwingine Yaspi pale Buza, wa baba wa mama. Wanawake. Wakati mwingine tumechukua mpaka mali za familia tumepeleka huko. Kwa sababu nini? Hatutaki kulishika neno, kuwa msomaji wa neno, kuwa mtendaji wa neno. Hata Yesu aliyashinda majaribu kwa sababu alikuwa analijua neno. Haleluya! Yesu alijaribiwa. Je, wewe, mimi na wewe? Tena ametoka kufunga 40. Anashuka kufunga zile 40 kavu, anakanyaga tu hivi, anakutana na shetani. Shetani anamwambia, kama wewe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Kwa sababu gani? Shetani alijua huyu mtu ana njaa, siku 40 hajala hajanywa chochote, akamwahi. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa analijua neno, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa mtu wa kusoma neno, hata unapokutana na nabii, unapokutana na mtume, anapohubiri, unajua huyu anataka hela zangu, huyu anataka mali zangu, huyu anataka vivi na vivi. Haleluya! Juzi juzi kuna mama mmoja tulikuwa tunaomba naye kule Chaga kule Rombo. Tunakuaga na nini, tumejiunganisha kwenye mitandao kwa ajili ya maombi. Tuko waombaji wengi wengi kama 50 au wangapi. Yule mama kila siku jioni kuna masaa ya kuomba yamewekwa, ya kuomba yamewekwa, tunaingia online, tunaomba, tunaomba, ile muda ukifika kuna masaa kama matatu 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 hivyo. Yule mama yuko kule Rombo akashawishika kama kwamba kuna nabii, akatoka kule Rombo alipo. Sisi tunajua tuko na mwenzetu, maana wengi kwanza hatujuani, tunajuana kwa ajili ya kuomba, mambo mengine. Akatoka Rombo. Unajua Rombo na Kenya ni karibu sana, unaweza ukatembea ukatokea kule. Akadanganywa na mwanamke mwenzake, wakatoka wakaenda huko Kenya kwa mtume na nabii. Walipoenda huko Kenya kwa mtume na nabii, wakalivaa la kuvaa. Wamelivaa dudu gani? Sisi hatujui. Amerudi amekanyaga kwenye ardhi yake. Tunaomba, tunaendelea kuomba. Mtumishi mmoja ambaye sasa ndio mwenye ile hii huduma anaona mbona mauti kwenye malango ya yule mama, mbona mauti? Anamwambia mama, mbona kuna mauti? Yule mama anamwambia kweli nauma, kweli nauma. Akawa amebabuka ngozi yote, amefutuka kama chatu, yani miguu hainyanyuki. Alivyotoka amepewa nini hakuna mtu anajua. Kuna watumishi wengine wako kule Rombo wakaambiwa wamfuatilie, wameenda.
Wakati watu wanaendelea kuomba kuomba, yule mtumishi ambaye tuko naye kapigwa na ugonjwa huku Dar es Salaam, kabidi sasa tuanze kumtegemeza kuhani wa nani wa huduma, mama kule anaumia. Ile wanaendelea kumfuatilia, wanatoka wafike pale, yule mama akafa. Tena ubaya zaidi, alikuwa na sanduku la vikoba la watumishi wenzake nini, mimi waweka vikoba kwamba hata sisi watumishi na sisi tunatakiwa tutoe sadaka. Kuna sehemu nyingine tunaenda kutunza sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunatoaga sadaka ili ni mtunza hazina. Sasa alibeba kama milioni 2, 1,500,000, akaenda nayo Kenya madhabahuni kwa kuhani, kapeleka mpaka na sadaka zetu. Naona mambo hayo. Karudi na la kurudi, kafa. Amekufa. Ikabidi yule mtumishi ambaye tunahudumia atoke aende kule. Ameenda kule, wanakanyaga kwenye ile ardhi, hali ni mbaya. Mama akaenda kubeba mauti, kaleta malangoni. Watoto wanaumwa, baba anaumwa, hali ni mbaya. Watu wamezika. Mama aliyekuwa ameenda naye mbio anakuja kujisalimisha, maana anasema na yeye nini? Anakufa. Anakuja mbio mbio, anatafuta toba, anaona mwenzake amekufa. Nini tunamuuliza nini kimetokea? Ndio anasema tulienda Kenya, kuna nabii sijui yuko vipi, tukaenda kule tukafanya hivi, ndio yametupata. Toba, toba, sio toba, toba na sadaka. Watu tukatoa sadaka ili kumnusuru yule mama, lakini yule mwingine akawa amekufa. Na hela kuhana nabii na mtume kala hela yote, unamdai nani? Kitabu kiko pale, kimebakia na majina. Kwa hiyo watu wa Mungu, tulijue neno. Hebu kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa kutafakari. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli, ana uwezo wa kukufundisha, ana uwezo wa kukuelekeza, ana uwezo wa kukufanya ukawa namna ya kujua. Tusiwe watu wa kuzunguka zunguka, maana tunaenda kuokota hata ukoma tunaleta kwenye familia, tunaenda kuokota majipu tunaleta kwenye familia. Tukae kwenye maombi, watu wa Mungu, tukae tukisoma neno, tukae tukitafakari kwenye familia. Kama mmezoea kusoma neno, kama ni mstari mmoja, kila mmoja anakuwa na utafakari jinsi anauelewa, mtavuka, watu wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo tuwe watu wa kusoma neno. Isaya 48:17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Isaya anasema. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ndiye anayeweza kutufundisha, na ukifundishwa na yeye utapata faida. Connection yako na Roho Mtakatifu ndio inakufanya wewe uweze kuendelea mbele kidogo. Kuzunguka zunguka na kutafuta vya kutafuta hakumpendezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke, rudi kwenye nafasi, rudi madhabahuni, kaa kwenye madhabahu ya hapa, utumike madhabahu ya hapa, afu mwambie Mungu, je, hili jaribu la familia yangu si bora sana kwamba wewe utalitoa, si bora sana kwamba wewe utalimaliza, lakini rudi kwenye nafasi. Haleluya. Lakini tuwe watu wa kufunga. Hiki ni kipindi cha toba. Hiki ni kipindi kwa resma, siku 40. Tafuta kitu chako kimoja ambacho unatembea nacho siku 40. Sisi pale usharikani tuna mfungo wa siku 40. Lakini jambo lingine katika Mathayo 17:21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine hayatoki mpaka ufunge, lakini mpaka uombe, kwa sababu majaribu mengine yamekuwa makubwa, majaribu mengine yamekuwa mzigo, lakini utakapokaa kwenye nafasi tunaweza kutoka tukiwa salama. Haleluya. Lakini jambo lingine la tano, kama sio la tano, ni sadaka. Tunaweza kutoka kwenye jaribu. Kuna jaribu lingine linaweza kuwa kubwa. Umeomba, umefunga, umeomba, umefunga. Tafuta njia nyingine, achilia na sadaka. Sadaka ni kwamba sio kwamba unamhonga Mungu. Sadaka ni kwamba Mungu ni pendo, bado unanipenda. Kwa hii sadaka, kama Mungu alimtoa mwanaye Yesu Kristo awe sadaka ya kuteketeza, je, mimi na wewe majaribu hayo tukienda na sadaka mbele za Mungu kwamba Mungu, kuna mahali nimekukosea. Baba zetu walitenda dhambi wala hawapo, na sisi tumewachukua maovu yao. Tumechukua roho ya ulevi, tumechukua Awe sadaka ya kuteketeza. Hivi unafikiri kwamba Ibrahim angemshirikisha Sara lingefanyika? Lingefanyika? Mtoto nimezaa na miaka 90, alafu wewe unaambia tena tukamtoe sadaka. Nafikiri ndoa ingevunjika na uzee ule. Lakini kuna mambo mengine, toa sadaka, Mungu akamwambia nimejua wanipenda, nimejua wanipenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimjaribu Ibrahimu ajue, je, hata sasa amepata mtoto ataendelea kunipenda? Akaona Ibrahimu ameendelea kumpenda, akampa mwana kondoo. Swali langu asubuhi ya leo, je, kwenye hilo jaribu unalopitia, je, bado unampenda Mungu? Bado uko magotini mwa Mungu? Bado unamhitaji Mungu? Au umetoka umeenda kwa Kalumanzira? Au umeenda kwa tobo tobo ukiona huko haviendelei? Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hachelewi wala hawahi, nyakati zote yuko kwa ajili yetu. Haleluya! Utakapomwendea, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukupa haki ya moyo wako, yuko tayari kukupa haja za moyo wako. Haleluya! Anasema tubuni mrejee. Tutaenda kutubu na kurejea, na tunapotubu na kurejea, basi usiwe watu wa kuanguka kila siku. Unaanguka unasimama, unaanguka unasimama. Anasema pale ulipoangukia jikung'ute mavumbi, alafu ondoka, nenda. Kwa hiyo ulipoangukia usipaangalie, mwangalie Yesu, endelea mbele. Haijalishi wanakusema, wewe rudi. Kama ni mwimbaji, rudi kwenye uimbaji. Kama ulikuwa mhubiri, rudi. Kama ni mwombaji, rudi. Maana Yesu ni wa huruma, ni mwingi wa rehema, haoni hasira upesi, anarehemu maelfu na maelfu wamkimbiliao. Haleluya, haleluya. Hebu simama, mtu wa Mungu. Beba majaribu tunayopita nayo, majaribu tuliyozunguka nayo, majaribu tuliyokuwa nao. Angalia aibu ya mama yule, angalia aibu ya baba yule. Baba, kupitia hii sadaka leo tunatangaza kwamba ni mwisho. Msiba wa mama huyu umekwisha, msiba wa baba huyu umekwisha, na ujulikane kwenye hii madhabahu kwamba uko Mungu tuliyokutumikia, kwa jina la Yesu, amen. Karibu wazee wa kanisa tugawe. Praise team, tunapoimba pendo kuu la Yesu, weka sadaka yako na mimi naomba sadaka yangu. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata. Pendo
Kafurahini kwako.
Makofi mengi mengi, tumtukuze Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena. Wanawake mshtue makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa? Tunatamani hata tuendelee dakika mbili. Amen. Amen. Tumbariki na likalete matunda katika mioyo yetu. Tumpongeze kwa mazito ya utatu nayo ni barikiwe na Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye Simba wa Yuda. Amen. Amen. Wanawake tumechoka. Wababa bado wako ngangari, lakini sisi wamama tayari tumeshaanza kulegea. Amina. Amina. Basi kwa muda huu mzuri tunamshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amesema na kanisa kwa habari ya wanawake kukumbuka wajibu na kurejea kwenye nafasi zetu ili tuone ustawi kwenye ndoa, familia, jamii na kanisa. Amen. Mungu atupe neema hii. Tusimame sasa kwa zamu zetu. Geukie jirani yako, mwambie simama kwenye zamu yako. Mwambie kanisa linakutegemea, taifa linakutegemea, jamii inakutegemea. Amen. Amen. Chapie Bwana makofi, mchapie tena, ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu. Nikaribishe sasa mama mpenzi ambaye Mungu amempa neema ya kuwa pamoja na sisi kwa majira haya na wakati huu. Karibu mama yetu mpenzi, msifu Mungu tunapokwenda kutoa sadaka ya shukurani ya neno.
Na hapa ndio mwisho wa ibada ya siku ya leo.
Mbinguni Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema na fadhili zako ni za milele. Asante Baba kwa kuwa umetupa neema na kibali cha kuingia nyumbani mwako, tukuingia mikono mitupu. Watoto wako wa kike na wa kiume, e Bwana, tumeingia katika malango yako, umetupa neema na kibali cha kukutolea sadaka. Tazama watoto wako wamekutolea sadaka za kila namna. Sadaka ya kazi ni moja, sadaka ya shukurani ya wiki, sadaka ya ahadi na jengo, sadaka ya fungu la kumi. Lakini Baba, wakaona watoke mbele zako, kwa kuwa umesema sadaka ina macho, sadaka ina masikio. Ndivyo watoto wako walivyokuja mbele ya uso wako, wamekutolea sadaka ambayo Mungu wameleta mizigo yao kwenye hii madhabahu, wakijua ya kwamba ile milima iliyosimama ndani ya nafsi zao, ile milima iliyosimama kwenye maisha yao, ile milima iliyosimama kwenye ndoa zao, ile milima iliyoweka ukuta katikati ya maisha yao, na kwenda kuoshwa kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Watoto wako hawa usiwaache kama walivyo, endelea kuwabariki roho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, naomba na kushukuru, amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema ituongoze katika mema yote, na nchi yetu ya Tanzania iwe na amani, na sisi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, na wala tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie Baba tufurahie utukufu wa ufalme wako pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu